Na huyu kijana anaitwa Kamati ya Roho Chafu. Kijana kwanza sura mbaya, inakaa matako ya wazee. Na unakuja kujifanya hapa unatetea wasichana wa Gulf. Au ni magaidi? Magaidi tu kama wewe. Sasa wasichana wenye walilemewa tu na kuhustle tu malaya tu hapa Kenya ndio unaishinda ukitetea tio Waarabu wanatesa wao.
So we kijana, hebu nikuulize, wewe ukishatukana mtu ana kasura kama ya matako, wewe umeangalia sura yako inakaaje first of all? Then wewe, what do you know about Gulf? Wewe mtu hata unakaa hata ID peke yake hauna. What do you know about Gulf? Wewe unajua nini hao wasichana wanapitia huku nje? Sisi tuko huko nje na hata tuko huku na hao, but hatuwezi hata still ku understand what they are going through in mpaka watuambie. Wewe sembuse wewe wenye umeka matako yako base huko kutusi watu hati sura yake na kakao matako, hati hao wasichana wamekuja huku nje kufanya malaya. Do you really have even common sense? Hata unakata by the way, kwanza hata hukumaliza shule. Hmm? Wewe unaka mtu mwingine, wewe unatafuta sasa ati tukupatie mileage sasa, ati likes na mafollowers ama nini unatafuta na sisi? Hizi mafollowers na malikes hata ukipatiwa bro, hakuna place utaenda kuziconvert zikuwe pesa iboreshe maisha yako. Wewe tafuta kazi ufanye. Hii ndio shida mosi ya Wakenya. Kitu inawasumbuanga ni wivu, because mtu amekushinda na akili, mtu anatumia platform yake vizuri, unaona mpaka amesha ku acknowledge na some government officials. Wewe sasa ni chuki umeleta. Badala you ask someone, okay bro, mimi niko huku, niko juu ya mawe nateseka. Wewe kwanza place ambayo umekaa hapo, where are you? Wewe ni mtu unaishi kwa wazazi first of all. Badili ya huyu ni brother yako mkubwa, umuulize, bro, mimi niko huko nateseka ama sina kazi, let me simunichanua hata mimi venye nitakuja huko. Wewe unasema hati 2,000 2,000 wasee wanalipwa, hati ni pesa kidogo, wanasumbua nao watu wale. Do you know what is 2,000? Do you know hiyo ni pesa mtu anafanya kazi kwa serikali Kenya na uko na connection mzuri ndio upate hiyo 60,000 Kenya shillings? Ya? Wewe kwanza kwa maisha yako umeshaishika 60,000 Kenya shillings yako yako yenye umeswetia, hata kama ni kusugua choo yenye unasugulia, yenye umeswetia yako yako. Sometimes stop yapping wa Kenya. Saa ingine wacheni kutafuta mileage na mtu ambako pale anateseka kutafutia familia yake. Huu mtu unafaa umuombe, huu mtu ni sister yako, huu mtu ni auntie yako, huu mtu ndio labda future bibi yako yenye hata of course hawezi oa mtu kama wewe. Wewe hata ni mtu tu unakaa tu mtu blood fucking. Hawezi oa mtu kama wewe, hata oa at least mtu ambaye pia ako na akili na ako na vision na future na ana respect wanawake. Kama mtu ameamua pale kutetea wanawake, we shida yako iko wapi? Wewe ni mwanamke. Wewe kama huwezi kuwasaidia in any way, nyamaza, wacha mtu ambaye anaweza kusaidia in any way awasaidie, kwa sababu hao watu wako huku Gulf ndio wanajua what they are going through. So wewe instead of ku take care of mama yako huko, uende ukalime, ufagie fagie compound. Wacha kupoteza mabando zako hapo kuja TikTok hapa kutusi watu, kwa sababu sisi hata ukitutusi mshahara yetu bado inaingia. Hakuna siku ambayo utasikia tumekuja kwenu kuuliza chakula ama kukuuliza ati tusaidie sijui na nini. So boy, tumia ubongo.